What a love story. This one.
Yes, Jiwa.
Njiwa. Wow. What a love story. Story nzuri ya mapenzi. Story nzuri ya mapenzi katikati ya hawa inaanzia miaka zaidi ya 30 iliyopita. Mshikaji wao wa karibu yule pale. Based on true story more than 30 years Ah, of course.
Come sit here with Abu.
Shoo, Luna.
Come sit here with
Miaka zaidi ya 30 baadaye hawa hapa. What a love story. Fido Vato.
Yes.
Story nzuri sana ya mapenzi.
Kabisa.
Jitambulishe kidogo ni this is Fido Vato na yeah.
This is Fido Vato, King of Arachuga. This is Mama Abu. Huyu ndo Mama Abu mwenyewe sasa. People see Abu a lot of time in my social media, but this is our mama. Anaitwa Liana aka Simba.
AKA Simba.
Simba.
Beautiful, beautiful Rihanna. How are you?
I'm fine, thank you.
Uko poa?
Kabisa. Mzima.
Niko Big Chawa na Fido Vato as father figure, husband figure. Watu wengi sana wanakujua the other side as a hip hop artist, Fido Vato Msela.
Ndio.
Kumbe ni cool dad.
Yeah, I'm a family man. I have two kids now. Anaye mtoto mwingine hapo ndani ana mwezi 2 sasa hivi.
Hakika.
Abu ana miaka 3 wa kike anaitwa Ariana. Na Abu,
Mama Abu,
go sit there Bring Njio.
experience ikoje kuwa na Fido Vato kama a husband, kama mzazi mwenzio?
Go sit there bring Njio, okay? Sit there bring Njio. Go check Njio.
Hapa nyumbani kila kitu ni kawaida tu.
Go check.
Hapa nyumbani sio msanii, ni baba tu, Baba Abu, Baba Ariana.
So the second born ni Ariana.
Kawaida tu.
A girl.
Ariana anaitwa.
Yes, a girl, Ariana. She's really beautiful.
Ni blessings kubalance mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike.
Yeah, she's really lucky woman to have like that. A lot of women, they try, they end up with girls, girls.
Yeah.
She's a lucky one.
Story yenu ya mapenzi kitu gani interesting sana?
Kama nini?
Siku ya kwanza mnakutana.
Sijui.
Ukumbuki siku ya kwanza mnakutana?
Ah, kama tumekuta.
The first ever experience mmekutana.
I don't think you can say that one TV.
Hatuwezi kuambia.
Kwa nini?
Kwenye party tu.
Msogelee.
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye klabu ya kakaangu ambayo ilikuwa inaitwa Le Patio, ambayo sasa hivi ndo Access.
Hapa pa Arusha.
Hapa pa Arusha ile Access ilikuwa inaitwa Le Patio zamani. Kwa mimi nilikuwa ni security bouncer.
Really?
Yeah, mimi nilikuwa ni head of the security kwenye club. Kwa hiyo unajua mimi napiga mishe zote. Huyu anakuja kupati club, kwa hiyo kwenye kupati akanisalimia, basi tukajuana. Akaniomba marijuana nikampa avute.
Nilikuwa nayo
Cha Arusha.
nimeenda nasema samahani sana.
Nikampa cha Arusha basi.
So Mama Abu, cha Arusha ndio kiliwaunganisha wewe na Fido Vato. Baba Abu.
Ni rasta wewe.
What a love story. Da, sijai kujua Fido Vato.
Cha Chuga.
Wow.
Yeah, man.
Ni miaka mingapi iliyopita hiyo?
Saba.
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 7 years ago.
Ni miaka 7 iliyopita?
Yeah.
So hii ni couple ambayo ina miaka 7 almost.
2017.
2017.
Okay. Big Chawa na Deceive, tuko Arusha, Ushuani kwa Fido Vato, chuma ile pale wanaipimp na si to move nifanye tour, a bit tour.
Tour.
Yeah. Mama Abu, usiwe mbali.
Twende kwa kule mbele hivi kidogo, kuna garden nyingine kule.
Kwa kule mbele. Niko na phobia ya mbwa. I hope watu wanizingua.
Mbwa hakuzingui.
Yeah, pole.
Na pole hawana shida.
Mama Abu, where are you from? Ni nchi gani?
Ujerumani.
German. Na familia yako haina noma kabisa na Fido Vato.
Hapana, wanampenda.
Eh.
Fido anapika vizuri, wakikuja kututembelea anapika. Mama yangu anampenda sana.
Fido anapika vizuri mboga gani?
Sana sana.
Kila kitu, kuku, nyama kama barbecue au nini, hata maini, kila kitu.
Eh. Fido kumbe ni mkali wa jikoni.
Yeah, man, I'm a family. I have to cook for my family. Kwa hiyo lazima wale vizuri, Abu wale vizuri.
Ah.
So I have to be sure. Na mimi babangu alikuwa ni bonge la mpishi. Alafu pia tulikuwa tuna restaurant town, so
Mm.
Nikipika mimi haitakula.
Eh. Eh.
hapana, mna mtu anaweza kula. Sio mimi tu. Hamna mtu yote anaweza kula.
Eh. Eh.
Hajui kupika kitu yoyote.
Mtu anaweza kashangaa sana kusikia Fido Vato as a family man ni mpishi mzuri.
Kama kawaida unaona hapa Mount Meru, lakini leo kuna uwingu.
Yeah, I cook for my family.
Ah. Na wewe unajua kupika pishi gani vizuri zaidi?
Ah, ah, sio sana.
Sio sana.
Yeye anajua kula.
Vitu vidogo. Labda ya vegetarian haitakula.
Kula sana.
Ah.
Hata mimi sipendi sana.
Kwa hiyo Mama Abu alipokuja Bongo hajarudi tena Unyamwezini.
Anaendaga na Abu na anarudi, lakini anapenda kukaa huku kwa sababu pia ana resident permit ya kuishi huku kutokana na familia huku sasa.
Mm. Mm. Nice.
Kwa hiyo yeye anaishi huku.
Nimependa hii eneo la garden. Come, come. Mimi ni mgeni lakini ndo naongoza. I like the view. What an experience. It feels good kuwa Arusha nyumbani kwa Fido Vato na Mama Abu. So Baba Abu na Mama Abu. Kind of situation. Wimbo gani mnaukumbuka the first time experience? Experience ya mwanzo mkiwa mnakutana ambao mlikuwa mnaupenda wote kama couple.
Nyimbo ambao tunaupenda wote. Nyimbo wangu au nyimbo tu ya kawaida ya wasanii?
Tuanze wimbo ambao mlikuwa mna vibe nao wote duniani ambao mlikuwa mnaupenda wote, wewe na Mama Abu.
Ah, mimi napenda manyimbo zake za kikichaa sana. Nyimbo zake huyu za kishetani.
Eh.
Yeah.
Nipeni moja.
Raga, sema tumesikiliza raga.
Napenda muziki yake pia.
Tunasikilizaga raga za Phantom moja, Vibe Cartel.
Ehe.
Sema napenda mziki zangu sana.
Hata muziki zake tunasikiliza kwenye
Mm.
Anapenda Ololo, anapenda Chuga hiyo, anapenda nyingi sana za kawaida.
gari.
Mama Abu, kusema za kweli, wimbo gani unaupenda zaidi wa Fido Vato aka Baba Abu?
Ni muziki ya Ujerumani tu. Napenda sana.
Kwenye nyimbo zake, kwenye nyimbo zake.
Amekuuliza of my song, which song you like?
Ah, ile ya Narevani ni nzuri, Ololo ni nzuri, ile kwenye
Machizi twende kwenye bahari.
hii napenda sana.
Yeah.
Ya kigangster.
Nafikiri hii. Hii napenda.
Machizi twende kwenye bahari.
I want to be bored ni wimbo mmoja wa Fido Vato.
Ni nini?
Hivyo hivyo, sio mpaka upatie, ni wimbo mmoja wa Fido Vato.
Mimi sio msanii.
Machizi twende kwenye party. Machizi twende kwenye party.
Abu anaimba.
Abu anaweza.
Eh? Eh.
Abu anaimba zote.
Muulize Abu.
Abu anaimba Chuga hiyo, anaimba Nyau.
Eh.
Nyimbo moja inaitwa Nyau, Abu anaimba.
Ah, Baba Abu na Mama Abu.
Ndio.
Mko tayari baadaye Abu aje kuwa msanii?
Abu anabidi achague yeye anachokipenda. Ndio maana tunamfanya Abu awe na activity nyingi. But I don't want him to be artist. In my reality, I don't want Abu to be artist because me, I've been past a lot of stress, a lot of struggle. Even Mama Abu knows that industry is really bad.
Real bad.
We didn't even do anything to them, but nimejaribu kuimbia mpaka mji wangu nyimbo ambayo imehit sana, but I will not want my kid to become artist. Mimi nitafanya tu kazi sana nipate hela nyingi, Abu atafanya yeye anachotaka kuwa Abu.
Mm. Mama Abu, kwa nafasi ya upendeleo, unaweza ukatengua Abu awe kuwa msanii kama akiwish?
Of course, anaweza akichagua. Anapenda boxing pia, anapenda wanyama, labda atakuwa daktari ya wanyama, hatujui.
Ashaanza kupiga piga wenzie?
Hmm?
Ashaanza kupiga wenzie kupiga?
Eh, sana.
Ah.
Atakupa ngumu.
Baba Abu, kitu gani umeshakiona kwa watoto wako as a talent?
Yeah. Abu anapenda boxing, anapenda mchezo sana na wanyama. Kwa hiyo najaribu ni kila mimi nikienda class ya boxing namchukua Abu.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kumfundisha kitu mtoto anataka. Na najaribu kumpeleka shule ambazo hataweza kuchapwa.
Kwa hiyo yani mimi sitaki maisha niliyopitia mimi Abu apitie. Kwa maana Abu, yani Abu ndo kila kitu.
Nice.
Hata anavyofanya kila kitu, Abu is number one and Ariana watoto wangu hao ndo kila kitu everything. Na mama Abu pia anaangalia mama mzuri, hana shida, analea watoto wazuri sana. Na watoto sehemu ingine, I have another kid Ulaya, ninao mama mwingine anaitwa Anika, ni mama mzuri sana. Wote na mama Abu ni wazuri sana. Hao ni watoto wazuri sana.
Mama Abu, hauna noma baba Abu kuwa na watu wengine sehemu nyingine?
Hapana.
I don't know. Tunataka tuongeze wengine.
Ni watoto wazuri, wamama ni wazuri kabisa.
Eh. Na unakutana nao?
Tunapiga watoto wa kutosha. Ongo.
Unakutana nao huwa wanakuja?
Ongo.
Mmoja ni rafiki yangu, mmoja anatutembelea.
Tunaongeza wengine. Rafiki yake kabisa, jaza kitu.
Eh, mwambie tune kama
Uongo. Si tunaongeza wengine huko tukienda Ulaya jema.
Hapana, mimi sitaki.
Mimi naongeza wengine.
Tunawakata.
Ah, alikuwa anataka kunikaa.
Ya, anayo ya kutosha, mimi sitaki tena pia.
Mama Abu hauko tayari kuongeza watoto wengine?
Yeye hataki mtoto tena.
Eh.
Tumefika.
Na baba Abu kama akiongeza kwa wanawake wengine?
Hana shida.
Ni shida yake.
Wewe una noma.
Hana noma, hana kweli kwetu. Kweli kwetu ya nini wakati dunia nitakuwa expand jomba?
Throwback zaidi ya miaka 30, hii couple ilikuwa hivi. Abu, come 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 come. Come.
Abu sing chuga hiyo.
Sing. Abu, come and sing. Hivi.
Viatu.
Fido Vato.
Yeah.
Huyu ni rafiki yake Abu wa kike, si ndio?
Ndio.
Maisha yana adventure nyingi. Baadaye akija kudate.
No, I don't think.
Eh?
Wanapendana tu sana.
Ni watoto bana.
Ni watoto bado.
Acha.
20 years to come, 20 years to come. Later.
Ni watoto wanapendana tu sana.
Girlfriend wangu wa kwanza nilikuwa nacheza naye utotoni.
Hatuzani kama itatokea hivi. Mama yake Abu hataki Abu awe hata na msichana.
Ah.
Mimi nika
Anampenda Abu mpaka anasema Abu sitaki awe na msichana.
ningekufa.
Mama Abu, mwanzoni ilikuwa changamoto kiasi gani kublend culture na background zenu?
Hapa.
Eh, mlipokutana yani.
Nini napenda hapa kwenye Tanzania unauliza?
Ilikuwa changamoto kiasi gani kuconnect, kublend kwa sababu mnatokea background tofauti za culture?
Huyu anapenda Tanzania.
Sielewi vizuri.
Yaani alipokuja kule kwao, yeye anapenda tu Tanzania.
Sana.
Kama mimi vile sipendi Ujerumani, yani sipendi Ulaya, navyoipenda Tanzania. Mimi ningetaka kuishi Ulaya.
Eh.
Siku nyingi nilikuwa naishi huko. Lakini jinsi ninavyoipenda Tanzania nchi yangu. Yaani nitaenda kokote lakini hiyo passport haibadiliki jomba. Hiyo ndo maelekezo.
Fido Vato anaenda kama baba Abu.
Je, baba Abu.
So leo ratiba ya kupika ni ya nani?
Leo huyu anatoka anaenda kunywa pombe usiku.
Peke yake?
Anaendaga na marafiki zake huko. Mimi sinywagi pombe unajua.
Ah.
Anavuta sigara,
Kidogo tu. Ah ah.
anaenda kunywa pombe.
Sometimes tu kidogo.
Kidogo. Kweli?
Mimi haya mambo mimi sifanyi.
Fido.
Mimi sivuti sigara, mimi sinywi pombe. Huyu.
Acha bana.
Kwa hiyo ataenda kula huko. Anaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda Gran Melia.
Pole.
Anaenda Gran Melia huko.
Gani milia?
Kuna nini? What they have?
Kuna wine and cheese.
Umeona? Wine and cheese.
Ah.
Na marafiki yangu.
Ah.
Oh.
Aya, siku moja tu.
Eh.
Narudi alafu.
Mapema.
Sana.
Ah.
I hope huwa mgombani au huwa mpigani.
Sigombani naye.
Kusema za kweli, Mama Abu.
Ah, ah, haiwezi. Anachukua watoto kila saa nikiuliza.
Eh.
Anawachukua.
Ah, hakupigi.
Ah, ah.
Ah. Kusema za kweli Fido Vato, wewe upigi wanawake.
Ah, sijawahi kumpiga mama Abu. Nimeshampiga siku moja.
Lakini amejifunza kidogo, alikuwa mjinga kidogo.
Nilimpiga mtama huyu mmoja alikaa.
Sasa anakuwa kidogo.
Alizingua kidogo.
Ah.
Alikuwa hataki. Sema siwezi kumpiga tena hata siku moja.
Ah. So,
Hapana.
ni moment gani ambayo ilikuwa changamoto nyinyi kama couple? Wakati gani?
Moment.
Eh.
Changamoto.
Ambayo imewajenga pia.
Changamoto huyu anaye mdomo sana. Naongea, napiga makelele huyo.
Hata Fido au sio?
Eh.
Ah, mimi sina, huyu anaweza akapiga kelele watoto wakimbia naye.
Ah?
Naye mdomo wa hatari.
Ni lazima wanasikiliza hapa.
Unasikia mdomo?
Ah.
Haina sheria bila mimi.
Ah, nice.
Nakwambia.
Hata kutuwekea sheria huku ni mahakamani.
To move hivi, to move hivi. To move.
Kwa hiyo ndo tatizo lake.
Eh.
Na alafu unajua mimi ni mtu mkubwa mzima, kwa hiyo mimi simsikilizi sana, naangalia Abu, yeye atapiga kelele basi. Akiwa na njaa anapenda kula. Cheki sasa, akiwa na njaa
Ah.
Abu, Abu, Abu.
shida, akiwa na njaa shida sana.
Na mimi yule mbwa mwingine hata nifuata.
Evelyn.
Abaki Makaveli, kitu cha bobo moshi wa minei, Chuga hip hop so singeli, RIP Fazanel, nimezaliwa kuwa fighter.
Nelly. Ta.
Sasa leta wenge nitakufurahisha, kidume nitakufanya dada Aisha, nikiwa ulolo kama tu niko Jamaica, wakiniona wote Fido shikamoo, wanangu mamo, sio wao Apollo.
Dada Aisha. Naku mama. Guzman Music.
Style sana.
If you want to be bored, naanza kuimba wimbo kama ifuatavyo. Let's get bored. You have to sing along, Mama Abu.
No, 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 no.
Hawezi huyo.
From the first you spoke my name, sijui nini na nini na nini. Oh baby, I sing along.
No, no, no. Sitaimba kabisa.
Sing along.
Utaona.
Huyo hawezi.
Need you. Fido Vato, huyu ataimba kama sisi hatu mhype. Wewe nifuatishe mimi.
Huyo hajui kuimba huyo.
Fido Vato, unaweza
Huyo anaimba manyimbo ya Kijerumani.
tuimbie yote ya Kijerumani afu sisi tutaingizia verse.
Nyimbo gani ya Kijerumani unapenda?
Yote. Yote ya kuaga.
Imba ya Kijerumani.
Lakini siwezi kuimba sasa.
Simple tu, yani simple, yeah.
Ah, ah.
Kama unazingua, twende.
Haya, sema imba ya Kijerumani.
Ah, ah. Sisikii comfortable nikiimba kwenye TV.
Kweli?
Ah, siwezi.
Ah, too bad for me.
Nyanya.
Mimi sio msanii.
Eh.
Nyanya.
Aya, Fido Vato.
Yeah, man.
Birthday yake lini mama Abu?
Birthday yake ya Mama Abu mimi hata sijui kwa sababu mimi mwenyewe sijui hata birthday yangu jamani. Mimi sifanyagi birthday. Mimi birthday za watoto tu ndo nazingatia.
To assume
Lakini mimi mwenyewe sifanyi birthday because I'm happy every day Mungu amenileta kwenye dunia.
to
Kwa hiyo mimi sijawahi kufanya birthday wala sijawahi kujiposti Fido Vato my happy birthday.
nice.
Ah, ah. Kwanza I believe birthday, what I believe is kwamba tunakuwa tunia devil.
Yeah.
Sababu unawasha candle and blow candles, yani ile ni system ilitengenezwa. Kwa nini tuwe happy only tukimaliza mwaka? Kwa nini tusiwe happy all the time? To celebrate kila siku.
Ah, okay. I understand. So kwa kuaga mimi nadhani so hatuwezi kumwimbia hata wimbo wa birthday kwa kumwaga.
Sijui hata birthday yake lini. Mimi mwenyewe sijui birthday yangu lini.
Ah.
Sema nikicheki passport yangu hapo najua tarehe.
Poa. Au tuimbe wa Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Mungu ibariki tunaijua. Sema hajui Tanzania.
Eh. Ah, si, wimbo gani tuimbe hapa wa kuaga?
Napenda sana Tanzania.
Freestyle.
Mambo. Abu. Ngoja Abu aje akupigie mistari. Abu, come.
Eh.
Come and rap. Wait, soma mistari.
What a family. Fido Vato kama kichwa cha familia.
Ndio baba.
Father figure.
Ndio baba.
Muoneshe njiwa.
A husband. So, Big Chawa amefurahi sana. What an experience kuwa na hii familia. Niseme tu njiwa. So, Abu agesema bye. Ah.
Safe.
Fido Vato, all the best.
Bless money.
Mama Abu, thanks a lot.